Naam, tunaendelea na swali la pili.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Swali langu niko nauliza kwamba tunasikia kwamba kabla ya swala alfajiri kuna rakaa mbili ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Sasa hizi rakaa mbili za kabla alfajiri ni zile zile ambazo mtu anaswali tahiyatul masjidi au kuna raka nyingine zaidi ya tahiyatul masjidi ambazo ni bora kuliko dunia na vilivyomo? Na lingine ningeongezea hapo, je, ikiwa mtu amemwasha mke wake wamegombana akamwambia kama ukipata mume olewa, je, hiyo itakuwa ni sehemu ya talaka au bado si talaka?
Nasemaje?
Kama ukipata mume olewa. Sawa.
Bismillah, alhamdulillah, sasa rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Kwanza naanza jibu swali ya mwisho. Wewe unaambia mke wako kama bata mwanaume aolewe, ndio nini sasa? Sio wewe the youth tu. Unajua the youth ni Kiswahili? The youth.
Hana wivu mtu ambaye.
Mtu ambaye hana wivu na mke wake. Wewe vipi ataolewa mume mwingine wakati wewe mke wako? Hii neno sio talaka, ni neno natakiwa mtu aombe msamaha Mungu, asifanye istighfar. Ni dhambi hii, lakini sio talaka. Swali ameuliza tahiyat almasjid na rakaa mbili kabla alfajr ni kitu tofauti. Tahiyat almasjid wakati unaingia msikitini, na rakaa alfajri baada ya kusali tahiyat almasjid unasali kabla ya sala alfajr. Mtume alikuwa kawaida yake anasali rakaa mbili kabla alfajri nyumbani, yeye alikuwa imamu, lakini sahaba walikuwa wanasali msikitini, wao wanawahi. Kasi imamu kama tasali nyumbani, nyumba karibu sawa, tasali nyumbani, anakuja msikitini anasali tahiyat almasjid, baadaye anasalisha watu. Tahiyat almasjid na rakaa mbili kabla alfajr ni tofauti kabisa, hauhusiani. Naam.